Katika maisha ya mahusiano, kuna wakati unaweza ukakutana na mtu ambaye ukampenda sana ndani ya moyo wako, ukasema huyu ndio mtu ambaye nahitaji niingie naye katika ndoa, nifanye naye mengi sana nikiwa na yeye. Kiukweli moyo unapopenda, basi kuna vitu vingi sana ambavyo unaviweka na kuvitabiri kwamba huyu sasa ndio akufa na kuzikana. Lakini kwa bahati mbaya, muda mwingine unaweza ukampenda mtu lakini upendo wake yeye ukawepo sehemu nyingine, au akatamani tu kwamba anakuja kwako kwa sababu anahitaji kitu fulani, pengine pesa au akutumie na mwisho wa siku aondoke. Sasa inapotokea umempenda sana mtu ambaye yeye hatambui upande wako wala thamani yako, mara nyingi huwa ni unakuwa ni mtu wa kuteseka sana. Unateseka vipi? Anaweza kukufanyia matukio mengi ajabu, lakini wewe ndio unakuwa ni mtu wa kumwomba msamaha siku zote. Kila muda ni mtu wa kugombana na wewe. Kosa dogo tu tayari amekasirika, mwisho wa siku tuachane. Ukiangalia unampenda, kwa hivyo unajikuta unakuwa mtumwa katika penzi lake. Kila wakati wewe ni mtu wa kupiga goti kwa sababu yake tu, kumwomba msamaha ili mradi kila kitu kiwe sawa. Nikwambie, mapenzi hayalazimishwi. Yaani usije ukamlazimisha mtu akupende hata siku moja, kwa sababu kadri unavyomlazimisha mtu akupende ndivyo anavyozidi kukudharau. Anakudharau kwa sababu anaamini hauna sehemu nyingine ambayo unaenda. Anakudharau kwa sababu anaamini haitatokea hata siku moja ukasema inatosha, naomba tuachane. Sasa kwa kuwa ameshaamini hivyo ya kwamba lazima utamnyenyekea siku zote, na ndio maana anafanya makusudi, anakuumiza, anakusaliti, anakupiga namna vyovyote vile ambavyo anahitaji, lakini mwisho wa siku unabaki ni mtu wa kulia. Sasa sikiliza nikwambie, mapenzi umeshafahamu ya kwamba hayalazimishwi, mapenzi yanakuja yenyewe, kama jinsi ambavyo upendo ulivyo, upendo unakuja wenyewe na kuondoka wenyewe. Sasa usije ukapiga goti kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Sawa, unampenda, unamhitaji, kuna malengo mengi sana ulikuwa unataka ufanye naye, au kuna vitu vingi umefanya juu yake. Sasa kumwacha unahisi kama ni kosa kubwa kwa upendo wako. Nikwambie, hauna kosa lolote wala hauna hatia kumwacha mtu wa namna hiyo. Na kama bado najiuliza nitawezaje kuishi bila yeye, nikwambie tu utaweza. Kwa nini utaweza? Kwa sababu huyo ni mtu ambaye umekutana naye ukubwani tu, ulikuwa huko kwa wazazi wako, umefikisha hadi miaka 18 au 20 na kitu, ndipo ukakutana naye. Je, kabla ya umri huo huko nyuma ulikuwa unaishi vipi? Hapa ndipo huwa nasema ebu tusidanganyane. Usije ukamtegemea mtu kiasi kwamba ukaamini ya kwamba bila yeye hapana, sitaweza kabisa, bila yeye sitapata furaha, bila yeye sitasonga mbele. Kwani yeye ni nani? Na alikuwa wapi katika kile kipindi ambacho ulikuwa na furaha huko nyuma? Mbona zamani ulikuwa na furaha, ulikuwa na maisha yako, ulikuwa una enjoy, lakini alipokuja yeye akaongeza thamani ya furaha yako. Sasa baadaye unapoona anaiondosha ile furaha na amani ambayo ulikuwa unako nayo, basi lazima ufahamu ya kwamba upendo umeisha. Unapotambua ya kwamba mpenzi wako upendo wake kwako umeisha, nini ufanye? Lazima ujikubali kutokana na hali ambayo uko nayo. Usipige tena goti, badala yake simama, futa macho yako, ondoa machozi yote ambayo yako hapo, alafu piga konde katika moyo wako, sema ninaweza bila yeye, na iko siku moja nitapata furaha nyingine ambayo itatambua thamani yangu. Acha kulia. Unapoendelea kulia na kupiga goti juu yake, ndipo unapoendelea kumpatia kichwa ya kumfanya amini ya kwamba wewe si chochote. Kwa hivyo utaendelea kulia hivyo siku zote. Hapana. Ukishagundua ya kwamba sehemu haina upendo, basi nyanyuka, funga mkanda, anza maisha mapya. Na unapoanza maisha mapya, usitarajie mwanzoni mambo yatakuwa mazuri. Siku zote ni kazi sana kumwacha mtu ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati. Ni kazi sana na itakuchukua muda mrefu sana kuweza kumsahau. Lakini fahamu ya kwamba furaha yako Ni bora zaidi kuliko kuendelea kupata mateso kwa mtu ambaye hakupatii amani. Kwa hivyo kama amani na furaha haipatikani, basi ni jukumu lako kuweza kumove on na kutafuta furaha nyingine. Lakini kabla ya kutafuta furaha hiyo, anza kuitengeneza hiyo furaha wewe mwenyewe. Kifupi, usisubirie mtu akutengenezee furaha, yaani furaha jipe wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama umepiga goti mara nyingi, umeomba msamaha kwa kosa ambalo yeye amefanya, sio muda wa kuomba tena msamaha. Simama, move on, anza maisha mapya. Mungu atakuletea chaguo jipya ambayo litakuja kukufuta machozi. Huu ndio ujumbe wangu wa leo katika Love Psychology. Asante na usisahau kusubscribe.